We expect the board to be firm. Na TBS kuna a lot of crisis, a lot of crisis. Zipo nyingi. Mimi nimekaa hapa miezi miwili mitatu, nimesha kumbana na crisis kubwa. Kama mambo ya vinasaba mnayasikia sio mchezo. Ni mazito. Mambo ya sijui pre-inspection nini huko ni balaa kabisa. Yana maslahi ya watu kibao. Sasa hizo ni crisis ambazo inabidi bodi iweze kuzihandle. Sasa usipokuwa careful unakuwa drawn into one of the sides. Ama yanakubeba wafanyabiashara kule ama wanakubeba management ya TBS. Lakini actually we want a balanced view ambayo ikitoka mkileta wizarani ushauri, tukifanyia kazi tukitoka nao nje inakuwa ni rahisi. Kwa sababu sasa bahati mbaya nyie hampo sana kwenye public, mta deliberate alafu at the end of the day mtawachia waziri ndio anapambana nalo. Ndio atakayekuwa na communicate kwenye public. Kwa mkiletea ushauri wa ovyo, maana yake na mimi nikitoa kule na kwa ovyo. Mkiletea ushauri intact nikiutoa naonekana waziri kiboko, kumbe bodi imenisaidia. Kwa hivyo bodi ikitekeleza majukumu yake ipasavyo, hakuna sababu ya msingi. Kama mkitekeleza majukumu yenu ya msingi kabisa ipasavyo, hakuna sababu ya msingi ya waziri kuingilia utendaji wa shirika. Wala hakuna sababu ya msingi ya waziri kutoa matamko barabarani na maelekezo. Naielekeza bodi bla bla, naielekeza bodi. Maana hapa kuna changamoto kati ya bodi na waziri. Kama tunafanya kazi pamoja, tunaelewana, vitu vinaenda, kwa nini sasa tuanze kuelekezana barabarani? Nakaa huko nipo kwenye majukwaa yangu tena nyie mpo jimboni kwangu hapa. Mpo jimbo la Ubungo. Mimi ni mbunge wa Ubungo hapa. Msije mkasahau hilo. Nakaa kwenye kuwapiga kura, naanza kuagiza barabarani. Naiagiza bodi kuanzia kesho. Why? There must be some disconnection. Hatuwezi kuagizana barabarani. Tuagizana kwa utaratibu, kwa heshima. Sisi watu wote ni watu wazima, kila mtu ana majukumu yake. Kwa nadhani mkifanya majukumu yenu sio kwa nini tuwe na mambo ambayo hayaeleweki. Kwa ni muhimu kweli kuangalia hilo. Katika hali ya kawaida bodi inafanya kazi kupitia management ya shirika. Hivyo mambo mengi mtakayo deliberate yataletwa na management baada ya kufanya kazi na wataalamu. Kwa hiyo wataalamu watafanya kazi, watapeleka kwa mkurugenzi mkuu, watacompile na corporate secretary wake hapa, watawaleteni kwa mujibu wa sheria na taratibu zinavyotaka. Sasa ni juu ya bodi kuamua falsafa yenu ya utendaji. Ama falsafa yenu itakuwa ni kwamba we wait for the management to bring things on table for us to discuss. Kwa hiyo mtasubiri kama kawaida, minutes, ajenda zinajulikana, kufungua kikao, adoption of agenda, kupitia muhtasari wa kikao kilichopita, kuconfirm, then agenda za siku hiyo. Wakati kikao cha 2-3 hours umemaliza, there will be some allowances you will sign, you will go. Haya, tunaendelea vizuri. Normal. Yaani bodi hiyo ipo kwa mujibu wa sheria. Maana isingekuwa na sheria mngeweza kutokuwa nayo na hapakuwa na impact yoyote. So it is doing things that are routine, they are normal. Because it is existing, because it is legal to have a board. Hiyo ni one option. Kwa hivyo kimsingi bodi ya namna hiyo you don't really get the value, addition, added value. Sababu mambo kimsingi anafanya mambo na management. Alafu nyie mnakuja pale kuidhinisha. Na bodi ya namna hiyo ni mara chache mno itapinga kitu cha management. Actually wanaweza kupitisha hata wamefumba macho wakapitisha. Hao ndio hata kwa resolution tu wanapelekwa kwa resolution wana sign. No problem. Kwa hivyo bodi hizo ni nyingi sana. Sio mtaalamu wa mambo haya, lakini mtu ambaye ana uwezo wa kuelewa mambo kwa upana wake. Lakini muhimu zaidi, mwenye uwezo wa kufanya kazi katika timu. Kwa sababu bodi inafanya kazi kama timu. Kija mtu ambaye hana uwezo wa kufanya kazi katika timu, atakuja kuwasumbua sana, atawapa changamoto. Kwa tumezingatia hilo, kuona kwamba watu ambao tunawaleteni ni watu ambao they will be disciplined enough kufanya kazi as a member of the team. Hili tuliona kwamba ni jambo la msingi. Lakini pili, tatu, uwezo wa kuwakilisha maslahi mapana ya wadau na wabia. Kuna wadau na wabia. Hii ni muhimu, stakeholders and shareholders. Shareholder wa shirika la TBS ni moja, anaitwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana yake sisi tuna own shirika hili 100%, lakini wadau ni wengi. Wadau wakubwa wapo, wafanyabiashara wapo, wenye viwanda, na ndio maana ndani ya bodi Sheria inataka kwamba tuchague pia watu ambao wanatoka katika sekta hizo ili wawepo hapa.
Mimi niliteuliwa tarehe 19 mwezi wa 6 na niliripoti tarehe 21. Nakumbuka nilipoteuliwa niliambiwa kazi inaanza mara moja. Kwa hiyo niliripoti mara moja. Na hayo yanayozungumzwa vinasaba ndio nilikuta ndio kichwa kimekaa. Kwa hiyo nilianza kazi tarehe 19 mwezi wa 6 rasmi kabisa. Nilikuja hapa nikakutana na management na wanajua tulivyovizungumza. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa nashukuru sana kwamba waziri, katika uzinduzi wako kama vile umesum up na ukatoa lecture nzito kabisa ya yepi hasa ya kuzingatia na yepi ambayo tunatakiwa tukimbizane nayo, lakini yale maadili mbalimbali ambayo umeweza kuyazungumzia. Sasa mtu aliyenipa ile nafasi na kuhakikisha kwamba nimeingia na tumefanya kazi kwa pamoja kwa kuzingatia maadili na ethics zote zile zinazohitajika ni DG. Kwa hiyo katika hili mimi namshukuru sana. Alafu nashukuru watendaji wa TBS wale wakubwa kabisa ambao tulikutana katika kuzungumzia masuala ya vinasaba. Kama waziri alivyosema, halikuwa jambo dogo. Lilikuwa ni jambo ambalo tayari limeshafanywa matamko. Kwa hiyo nyinyi mnahangaika sasa namna ya kujipanga. Wizara nao ikiangalia TBS lenu hilo. Kwa hiyo na TBS nao walikuwa tunachacharika. Bahati nzuri na mimi nikajikuta nimeshaingia huko. Kwa hiyo hapo hapo tulikimbizana kwa hali na mali ya kuhakikisha kwanza ile sifa ya TBS haiwezi kutetereka. Lakini pia kusimamia kwamba TBS ni shirika ambalo linaweza kabisa kutekeleza hayo masuala ya vinasaba bila uharibifu wowote.